Kwangu mimi kwa sababu wale walishachangia nguvu katika timu zetu. Kwa mfano Msuva, game nyingi sana ameweza kutusaidia na ameweza kufunga. Nguvu yake tunaijua. Kwa hiyo kama maeneo kama haya ya ushambuliaji au ya timu kama leo ilivyocheza, Msuva bado ana nafasi kubwa sana. Sijajua kwa nini hawakumuita, lakini alikuwepo na uwanjani alikuwepo, alikuwa anaangalia mechi. Hiki kitu ambacho kinapelekea huenda labda scout waliona madhaifu kwake au wakaona wamtumie Waziri Junior pamoja na Balue na wale ambao huwa ni kama ni winga, lakini wameweza kupoteza kwa sababu hawajafanya kile kitu ambacho tuna uzoefu nacho cha kuweza kuna. Unapotaka kupiga hatua kisoka ni sawasawa na mtoto mdogo anapotembea. Leo kama umeazimisha atembee hatua moja, basi kesho mlazimisha atembee hatua mbili ili aweze kusogea. Lakini kikosi kila siku kinaitwa kipya, otherwise kinaweza kana kisiitwe kipya, kinakuwa kile kile, lakini matumizi yakawa ni tofauti. Kwa hiyo hiyo kitu ndio inasababisha kwamba inakuwa ni very, yani kila siku ni very disappointed. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa kinatuumiza sana kama tunao wachezaji wanaotumika kwenye vilabu vyao na wanafanya vizuri, lakini wakija kwenye timu ya taifa hawafanyi vizuri. Kama Novatus, unaona Novatus leo amecheza kama namba 8 na namba 6, lakini ni mzuri sana akicheza namba 3. Hatuwezi kukataa. Lakini angalia Nixon Kibabage. Nixon Kibabage amecheza kama winga. Je, winga hiyo kwake huwa ina prove au inamsaidia? Hata Gamondi lini kamtumia, lakini ndani hapo ungeweza kumtumia hata Balue. Balue akaenda akacheza kama winga kutokea kushoto, lakini Clement Mzize anaweza akatokea namba 7, lakini stick ya katikati ikasimama pacha ambayo huwa tumeizoea namba 9 na namba 10. Eza acheze Faisali akacheza namba 10 akamsaidia Mdathiri nyuma, pamoja na mbele labda acheze hata Waziri Junior kwa sababu ndo kaitwa. Lakini nguvu ambayo inaenda kutumika kila siku ni ile ile ya kuweza kupoteza. Unawaita wachezaji wazuri lakini watumii maeneo sahihi. Kila siku tunaenda kupoteza tu. Yeah. Kiufupi useme kocha kazingua, lakini benchi la ufundi wote wamezingua.
White, unadhani kuna umuhimu timu moja kuwa na mabeki wanne wa kushoto, Msindo, Nova, Kibabage, Mohamed?
Ndio maana nikasema kwamba benchi la ufundi lote limezingua na ni wazawa. Mimi siku zote huwa ni mkweli tu. Hawa wameitana lakini wanatupotezea mpira wetu. Mashindano kama haya ni makubwa sana, lakini kitu ambacho wameonyesha sio wachezaji udhaifu waliotumia kama kucheza, lakini udhaifu ulianzia kwenye benchi la ufundi. Huwezi kuwatumia wachezaji wote, yani wote wanafanana kaliba yao, jinsi ya matumizi na jinsi ya kuweza kufanya kazi ndani ya uwanja wanafanana wote. Angalia Nova, angalia wote Kibabage, wote wanacheza sehemu hiyo moja, lakini umeamua kuwatumia kwenye maeneo tofauti tofauti na wachezaji wengine wapo. Kwa hiyo hii kwangu mimi benchi la ufundi hawajatutendea haki. Hawa ni Watanzania wenzetu, lakini moja ya mpira ambao tunataka kusurvive ni bora tukauza kwamba tunataka tuuze soka letu tuwape watu wengine ili waweze kutusaidia, lakini huu uzawa huwa unatupoteza sana, kwa sababu wachezaji tunao lakini hatuwezi kuwatumia kwa sababu yapo makando kando upande wa scout. Unawaita lakini kuwatumia unalazimisha tu acheze, unalazimisha acheze.
White, umetaja benchi la ufundi hapo, kuongezea, tulimuona mchezaji wa zamani wa Taifa Stars, Simba, Yanga na Azam, Kiemba akiwemo katika benchi la ufundi.
Naam. Naam. Naam.
Yeye amecheza mpira anaujua, hajashauri nini amekiona au kuwepo kwake imekuwa kama hakuna faida, kwa sababu yeye mwenyewe ni mchezaji, lakini mambo yale yale.
Kiemba niseme ni tunu na ni nembo ya mpira wetu wa Tanzania. Kafanya makubwa sana, lakini uwepo wake unawezekana ukawa ni sio tija wala sio faida, kwa sababu kile tulichokuwa tunakilenga hajakifanya. Kwa hiyo ni sawasawa na bure, kwa sababu tunahitaji tupate matokeo. Kama tungepata matokeo tungesema Kiemba kaongeza nguvu, lakini na yeye yupo kashikwa masikio. Unaona kwamba wewe umewahi kucheza mpira na umecheza vizuri Simba na Yanga, umecheza na timu ya taifa umeitumikia. Unapangaje kikosi cha kwanza kama kile cha majaribio na wakati huko nyumbani? Huwezi kushalimbia, yani huwezi yani ni ngumu sana. Yani kama unataka kufanya motivation fulani ni ngumu sana. Kwa hiyo haya ndio huwa yanasababisha kwetu.
Tutamtoa Kongo kwa Stars hii.
Hapana, sio Kongo tu, hata Guinea, hata wa Ethiopia kwao nyumbani ni ngumu. Kundi letu sisi ni gumu. Yaani ni gumu tu. Hawa wa Ethiopia, wa Kongo pamoja na Guinea wote wamebadilika. Mpira ambao sisi tunaucheza, tunacheza mpira wa majaribio. Na hata kama sio labda ni uzawa na vitu gani, lakini kitu ambacho tunaenda kuwekeza ni cha sio kile ambacho huwa tunakitegemea. Angalia scout zina, yani hawa wote unaowazungumzia wakina Kiemba wakina nani, wanalipwa fedha za muendelezo.
Yaani wanalipwa fedha za mwendelezo hata kama timu ya taifa haijaitwa, lakini wenyewe bado wapo kwenye benchi la ufundi. Wanafanya scout kuangalia wachezaji wanavyotumika kwenye klabu zao ili wakiitwa timu ya taifa walete matokeo positive kama ya kwenye klabu zao. Kwa mfano angalia Mudathir ana matokeo positive. Kwa hiyo ukimuita umlete mchezeshe vile vile. Angalia Faisali ana matokeo positive. Ukizungumzia habari ya Azam huwezi kumtoa Faisali. Kwa hiyo wale scout au wale benchi la ufundi linapofanya pale kazi kila siku linaangalia timu inavyocheza, wachezaji wanavyocheza kwenye klabu zao ili wakiitwa kwenye timu ya taifa walete matokeo chanya. Sasa hawa wakina Kiemba au wakina baba yetu Juma Mgunda nani nani wote wametuangusha kwa siku ya leo.
Kwa kuhitimisha, salamu kuelekea mechi ijayo ama kuwafuata Ethiopia nyumbani kwao.
Tukienda na mpira huu tutegemee tu kupanda ndege ya mama na kurudi bure, lakini sio kuleta faida. Sisi tunachotaka ni burudani. Sisi tunachotaka ni burudani. Katika mchezaji wa kwanza au ni mchezaji ambaye ni captain wa timu ya taifa ni mama, na kajitoa kweli, kajitoa 100%. Kila sehemu kagusa nyanja. Mimi ni mmoja wao. Kwenye klabu kwetu sisi kwa Yanga kajitoa sana, lakini pia kwenye timu ya taifa bado kagusa sehemu nyingi na nyingi na nyingi sana. Katika mtu ambaye au rais au kiongozi ambaye kwa awamu zote zilizopita huyu rais wetu mama kagusa kweli mpira wetu, lakini kwa jinsi na mpira wetu tunaoenda nao, ina maana tutaendelea kutia shoti tu, tutaenda kupanda ndege na tutarudi na tutaendelea na shughuli zingine. Lakini kitu ambacho cha aibu sana kwamba tunaenda kuandaa AFCON. Kwa hiyo hii haiwezekani kwetu sisi. Tubadilike, twende tukafanye ili tuweze kupata matokeo.
Nashukuru.
Asante sana.